Tupo na mgeni wetu Joel Lwaga. Wewe ni kijana kijana bado sana tu.
Mm. Mm. Sana.
Kuna faida zipi ambazo zinapatikana katika kuwa katika life ya kumtukuza Mungu?
Mm. Mm.
Labda leo juma ngapi?
Jumatano.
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 Weekend ndio inaanza, tungekuwa tunaenda wote maeneo maeneo hivi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kufanya vikao kidogo kidogo.
Yeah.
Kufanya vikao, lakini unakuta wewe uendi.
Yeah.
Faida zipi?
Faida ni nyingi. Jambo la kwanza ni kwa sababu kwanza inakutunzia heshima yako.
Mm.
Mhm.
Mi ni kijana mdogo sana lakini kuna watu wananiheshimu sana mpaka nashtuka, lakini tu ni kwa sababu ya maisha yako ya kimungu, mtu anakuheshimu.
Mm.
Anakusikiliza, anaona una hekima ya kimungu, anakuheshimu. Lakini pili, unajiepusha na mengi. Unaona, unajiepusha na mengi kwa sababu katika maisha pia kama unaosema ya kuruka huku na kule, ya nasa na nini, kuna mengi.
Mm.
Unaona, kuna vitu vingi. Kwa hiyo unajiepusha na mengi, unakuwa sawa. Lakini pia jambo lingine ambalo niseme una kuwa mimi kijana wa kimungu, maana yake ni nini? Maana yake inanipa usalama zaidi wa maisha yangu.
Mm. Mhm.
Unafahamu?
Mm.
Najua nina mipaka, nitafanya hili, nitafanya hili, lakini najua hili jambo ambalo na ukiangalia vitu vingi ambavyo Mungu anatutaka tusivifanye, vingi vina madhara kwetu. Huo ndo ukweli.
Mm.
Mhm.
Unaona, mimi leo sinywi pombe, sivuti sigara, unanielewa? Si kwa sababu tu Mungu amesema nisifanye hivyo, lakini napata faida gani nikilewa, napata faida gani nikivuta sigara, unagundua. Kwa hiyo na sisemi kwamba hivyo ndo dhambi.
Kuna madhara.
Dhambi ziko nyingi tu, kusengenya, kuchuki, kuna watu wamejaa chuki tu.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
Mm.
unapokuwa uko salama, unajitahidi, unaishi na watu vizuri, watu wanakuheshimu, watu wanakupenda, ni salama zaidi.
Mm.
Lakini ugumu uko wapi? Mi naamini kuna sehemu, kuna wakati kuna ugumu unakuwepo au zile changes zake, yes.
Ugumu unakuja. Challenges zipo kwa sababu kama nilivyosema mimi ni kijana, kwa hiyo ni jambo ambalo unajitahidi pia.
Mhm. Ni kweli.
Yaani sio jambo ambalo unaliweza kirahisi, unajitahidi kwamba na
Inahitaji moyo.
Mm.
neema ya Mungu inakujalia kwamba usiwe vibaya, lakini ni swala la kujitahidi. Lakini kingine changamoto tunakutana nazo ndo kama niliwahi kusema hata awali kwamba tunakutana na changamoto kwa sababu ndani ya imani pia kuna imani zingine. Yaani kwamba ndani ya imani pia kuna huyu anaamini hiki, huyu anaamini hiki, huyu anaamini hiki, kwa hiyo tunakutana na hizo changamoto.
Mm.
Mnagongana gongana huko.
Mwingine anakuangalia kutokana na imani yake, wote labda ni Wakristo, labda wote, lakini anakuona wewe hufai yani, unaona eh?
Wanakuona unaigiza.
Yani kama hivi mimi nilivyopiga jinsi langu safi nini, nimetengeneza nywele vizuri.
Mhm.
Unaonekana sharobaro.
Yani kuna mwingine anaona kabisa huyu hamna Mungu hapa, unaona eh?
Mtumishi gani wewe?
Mtumishi gani? So tunakutana na changamoto nyingi, mtu anataka labda uvae suruali ambayo sio saizi yako, uvae bwanga nini, uvae buti lile kama la Izoni, anaona huyu sasa ndo mwenyewe, which is sio sawa.
Mshati huo.
Mshati mkubwa, tai moja nene hivi, mtu anaona huyu ndo sio kweli, sio kweli.
Huyu ndio mwenye, afu umebeba na Biblia sasa hiyo.
Sio kweli kabisa, sio kweli ya.
Hebu ngoja tuingie mtaani kidogo tuone kuna maswali yapi.
Mimi namfuatilia sana Mr. Joel katika shughuli zake za mziki wa Injili, lakini kuna swali dogo nataka nimuulize, aniweke wazi, aniweke sawa. Kuimba mziki wa Injili maana yake ni kumwabudu Mungu na kuachana na mambo ya dunia, lakini baadhi wanaofanya hivi vitu wana skendo sana na mambo ya kidunia, yaani mambo yanayofanyika kiuasherati, mambo ambayo hayampendezi Mungu. Sasa hapo nashindwa kuelewa inakuwaje hii au ipoje hii.
Mhm.
Naomba nijibu kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, kwa sababu mtu anamtumikia Mungu haimaanishi yeye ni malaika.
Mm.
Yes.
Haimaanishi yeye ni mkamilifu. Unaelewa? Na yeye naye anaanguka na kuinuka kwa Mungu wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo cha msingi, utofauti wa challenge unatokana na level, kwamba aliye juu la kwake litasikika zaidi, aliye chini la kwake halitasikika. Kwa hiyo natamani watu wa watreat watumishi wa Mungu au watu wanaoimba mziki wa Injili waone ni watu ambao nao wanahitaji neema ya Mungu.
Mm. Kama watu pia.
Mhm.
Acha kuwaona ni miungu, acha kuwaona wanakosa.
Mm.
Tena sio tu wanaoimba Injili, mimi nasema wazi, wachungaji, maaskofu lazima pamoja na kuwaheshimu na kuwaona ni watumishi wa Mungu, lakini tusisahau ni watu.
Ni binadamu.
Mhm.
Tusisahau wanajaribiwa na shetani kama Yesu mwenyewe alijaribiwa na sembuse mimi binadamu.
Ni kweli.
Mm.
Kwa hiyo nao wanajaribiwa, wanapitiwa kwenye changamoto. Cha msingi ukiona, ukisikia chochote kuhusiana na huyu mtu anaimba, muombee. Ukipata nafasi ya kukutana naye mtie moyo, lakini usigeuke pembeni na kusema wanaoimba siku hizi, kwa sababu wewe unasema hivyo wewe mwenyewe una ya kwako.
Mm.
Ni kwamba tu wewe hujulikani, hauko juu, mwingine yuko juu, ndio maana anasikika.
Mm.
Kwa hiyo tuwalete kwa level ya watu na tuwaombee
Yeah. Na lingine, mkamilifu ni Mungu.
kabisa.
Yes.
Sisi ambao ametuumba tuko hapa duniani, yani wote hatuna utofauti.
Yeah.
Isipokuwa tu utofauti unakuja kwenye imani sasa. Yupi anatekeleza vyema yale Mungu alioagiza Na ndio maana msamaha ukawepo, zile toba. Kwa nini tunaenda kwenye toba sasa kama tumetimia?
Yeah.
Sasa unajua tatizo letu ni kwamba tukiamini huyu ni mtu wa Mungu, tunaamini tayari yupo perfect. Yeye hawezi kukosea, lakini bado tunarudi wao pia ni binadamu.
Yeah, hawezi kuwa perfect. Yeah. Ni binadamu, ni watu.
Yes.
Naishi Mbezi Beach. Mimi nampenda sana Joel Lwaga. Mimi kama Mary nilikuwa na swali kwa Joel Lwaga kwamba baada ya kutoa nyimbo na Chris Shalom, je, sasa hivi amejipangaje kutoa nyimbo mpya na yaani wasanii wa nje?
Nina kolabo tatu kubwa za kimataifa nyingine mwaka huu. Na moja niko kwenye michakato, moja mbili zimeshakamilika, moja bado inashughulikiwa. Lakini na wanamuziki wawili, wawili wa Nigeria na mmoja wa Marekani. Kwa hiyo nina kolabo nyingine tatu kubwa zinakuja.
Okay, uko vizuri ndugu yangu.
Unapaa.
Unapaa sasa hizi uko Marekani.
Hatari sana. Hebu ngoja tumsikie Brandon hapa ana ushauri na pia ana swali.
Kwa sababu kuna mengi ya ujana, hebu jitahidi uyaepuke, kwa sababu wote sisi ni vijana na wewe pia ni kijana. Kama utaamua kuoa, basi simama na mwanamke mmoja uamue kuoa. Maana kuna skendo ilipita hapa katikati, mwenyewe sikufurahishwa. Yaani ukizingatia kwanza wewe ni role model wangu afu nakufuatilia, yaani kweli nilikuwa disappointed. Kwa hiyo ndio ushauri wangu kama kijana mwenzio, uzingatie. Vile vile pia kuna lingine nataka nikwambie swali. Watu wengi wanasema kwamba wewe sio Mtanzania, wewe ni mtu wa Kenya. Hebu tufafanulie hilo swala.
Nilishalijibu hilo, lakini pia asante kwa ushauri wake.
La Kenya tushasema.
Yeah, asante kwa ushauri wake, nimeupokea.
Na amesema uoe pia, umesikia huko?
Yeah, kabisa nitaoa lazima.
Oa ndugu yangu.
Afu mbona huyu kama anakujua jua huyu?
Sielewi, inawezekana nilijua, lakini nitaoa. Lakini ushauri wake nimeupokea kwa sababu ameongea in general na mimi nimpe pole kwa kama mshabiki wangu, kama anavyosema ni role model wangu, na naamini anaendelea kunifuatilia. Kwa kama kuna jambo lilisikia baya kuhusiana na mimi na kama limepita, kwanza amshukuru Mungu kwamba limepita na bado niko sawa, na aendelee kuniombea, asiishie tu kuwa role model wangu, lakini anapoomba kwenye maombi yake aendelee kuniombea kwa sababu nahitaji pia maombi yake.
Kwa kweli.
Hilo litakuwa ni lile la zamani, sio jipya. Hapa karibuni hujatokea matukio.
Hamna jipya.
Hapa jaribu hapa kati.
Hamna jipya.
Umenyooka.
Amenyoka.
Au unapopitia changamoto yote na kufanya kuwa na busara zaidi na kufanya kuwa na hodari zaidi, kwa hiyo si rahisi tena.
Haya, tuko na MC Pilipili hapa, swaiba wako mwenyewe anasema.
Matias Pilipili washa washa mwenyewe kabisa baba Kimera. Oh my God. Joel Lwaga ni mwimbaji wa kizazi kipya, nyimbo za Injili, ambaye ni mwenyewe nyumbani kwangu leo nimeamka asubuhi nasikiliza albamu yake iliyopita ambayo ni nzuri. Of course napenda sana wimbo wa Yote Mema, ni very nice song. Lakini pia hata kwa ni wale waliokuwepo wakati naanzisha pete mchumba wangu tulikuona alikuwepo na aliimba ule wimbo wake
Yaani huyu na pete yake.
Huyu na mchumba wake anafujo.
wa umejua kunifurahisha, akaelezea jinsi ambavyo Mungu anaweza kupata na machozi na nini na akafanya kuwa furaha. Kwa mimi nasema kwamba yeye ni mwanamuziki ambaye anafanya kazi nzuri na anavutia watu wengi, na kwa sasa ana uwezo wa kugusa watu wengi tofauti na zamani ambapo ilikuwa mtu wa kwaya fulani anakuwa ni hana haki ya kusikilizwa na watu wote, labda anasikilizwa na watu wa kanisa, lakini yeye ni celebrity ambaye anakubalika. Umri wake bado ni mdogo, na nafasi kubwa ya kuigusa sehemu kubwa ya Afrika. Kwa hiyo na nimependa alishirikiana na Chris Shalom wa Nigeria, amefanya vizuri, najua soko lake linaenda vizuri sana kule Kenya kadhalika. Kwa hiyo natumai kwamba siku zijazo tutakuwa na Joel Lwaga ambaye amefanya kazi vizuri. Kitu kingine cha kumshauri, Mungu atakapompatia kibali hata cha kuoa afanye hivyo. Afanye hivyo. Afanye hivyo. Sana najua kwa vizuri pia kule watu wanampenda, anamkubali sana. Yeah.
Haya, Mungu akikupa kibali cha kuoa nakwambia oa.
Yeah, nitaoa jamani.
Naona ndo ni maombi ya wengi. Sasa inabidi ufanye hima baba.
Nitaoa jamani. Yeah.
Okay, unajua Joel, ulivyotoa wimbo ulikuwepo na ulikuwa ukisikika ukapendwa, lakini ulikuja kwenda viral zaidi wakati ule alipofariki ule mtoto Patrick. Watu wengi ndio wakaanza kukufuatilia wimbo, kuusikia na zaidi.
Kufuatilia zaidi. Yeah.
Unaweza ukaizungumziaje hiyo situation? Ilikuwa ni baraka kwako au uliibebaje bebaje? Ukizingatia muhusika naye alikuwa ni wakati wake amepata mauti.
Yeah. Yeah. Ni mchanganyiko wa feeling, lakini napataga uzito sana nikija kuzungumzia swala la huyu mtoto kwa sababu ni mtoto ambaye tulipendana sana na tulikuwa na bondi nzuri. Kwa hiyo alikuwa kama ulivyoona alishoot hiyo video, alishutiwa hiyo video akiimba huo wimbo na hiyo video ikatembea sana. Kwa hiyo kwa wakati huo Na mimi pia nilikuwa kwenye majonzi kama watu wengine, kwa sababu ni mtoto ambaye tulitamani siku moja awe, kila mtu alitamani amuone siku akiwa mtu mzima, akiwa mtu mashuhuri, akifanya vitu ambavyo, kwa sababu alikuwa na nyota njema, ashaonyesha kabisa huyu ni mtu anakwenda mbali. Sisi wengine katika umri kama yule mtoto tulikuwa tunacheza gololi huko nyumbani.
Hamueleweki.
Hatueleweki, lakini mtoto alikuwa tayari ana nyota. Kwa hiyo kitu ambacho kiliumiza watu wengi. Kwa hata mimi kilinumiza, lakini tu niseme wakati huo sikuwa hasa naangalia wimbo, sikuwa yani nilikuja kujua baadaye kwamba huu wimbo unazidi sasa kwenda viral kutokana na lile, lakini kiukweli ilinigusa na kuniumiza kama watu wengine wote ambao waliumizwa, na basi Bwana alitoa na Bwana ametwaa.
Yeah, ndio maana nikakuuliza kwako maana ulikuwa kwenye majonzi, means kuna wakati ulikuwa huwezi kutazama vizuri kwa jicho la mbele.
Ya, kuna wakati ya
So ndio nataka kujua wewe uliiona kama ilikuwa ni baraka. Unajua kuna watu wanapita kwenye maisha yetu hata kama ni kwa muda mfupi, lakini kuna meaning.
Hiyo ni hilo la msingi zaidi kwamba kila mtu anapokuja kwenye maisha yako kunakuwa kuna sababu. Kwa hiyo siwezi kujua Mungu alikuwa amekusudia nini, na hutajua Mungu atamtumia nani, atatumia katika wakati upi ili kukufanya wewe uende juu zaidi. Kwa hiyo niseme tu siwezi kuona kama kwa sura hiyo sana, lakini Mungu ndo anayejua kusudi la hayo yote. So mimi nilibaki kumshukuru Mungu kwa yote na nitaendelea kumshukuru kwa yote.
Labda zungumza na mashabiki wako, wapenzi wa muziki wa gospel na mengineyo.
Niwashukuru sana kwa kuendelea kuwa na mimi kwa mwaka 2018 ulioisha. Umekuwa ni mwaka bora sana kwangu. Nimeweza kuachieve vitu vingi, nimeweza kupiga hatua kubwa, nimeweza kuongeza wigo wangu wa watu wanaonifahamu na kunifuatilia. Lakini niwashukuru pia kwa kusimama na mimi katika nyakati zote. Hawa ni watu wa muhimu sana kwangu. Lakini tatu, niwaambie kwamba nina vitu vingi sana ambavyo vinakuja kwa mwaka 2019. They have to get wawe tayari kwa sababu kama nilivyosema ninazo collab kubwa zinazotoka za kimataifa. Lakini si tu hivyo, mwaka 2019 nimejipanga kusaidia watu zaidi. Kwa maana gani? Mwaka huu nitafungua gospel music label ya kwanza ambayo itakuwa ita equip vijana wanaoanza kuimba wakiwa hawajui waende wapi. Kwa hiyo hiyo studio inafunguliwa mwezi wa 4 rasmi, itazinduliwa na watu watarekodi hapo, nitawasimamia mwenyewe videos, nitasimamia promo na kila kitu. Lakini sio tu hivyo, mbali na watu vijana, lakini nimeanza mchakato kama watu wanafuatilia kwenye Instagram wa kutafuta mtoto, natafuta watoto. Kuna mtoto mmoja alipostiwa clip yake moja ya South Africa, anaimba sana. Ikanisukuma kuanza kutafuta watoto wadogo wa chini ya miaka 14 wenye vipaji vikubwa ambavyo vinaonekana kabisa mtoto ana kipaji kikubwa. Niko kwenye mchakato bado natafuta. Kwa katika wale ambao niko kwenye mchakato nao nitaanza na mmoja na nitamtangaza soon, nitahakikisha amerekodi. Nataka nisaidie watu ambao hawana namna ya kutoka. Napigiwa simu nyingi, mtu yuko Kigoma, mtu yuko Manyara, mtu yuko amesema bro, mimi na kipaji lakini nafanyaje ili kutoka.
Wanafika fikaje?
Kwa hiyo huu mwaka nitatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba hata kama kwa sababu hizi nafasi Mungu anatupa ni dhamana.
Okay.
Leo utakuwa juu, kesho utakuwa mwingine. Vyeo, umaarufu, vyote ni vitu vya muda.
Naam.
Kwa hiyo natamani kutumia wakati wangu kusaidia wengine, kunyanyua watu wengine. Lakini pia niseme mwaka 2019 ni mwaka ambao pia nitatoa albamu yangu nyingine ambao watu wanatakiwa wawe tayari.
Ndio hii ya Marekani.
Hizo ni collab sasa. Hiyo ni collaboration na Marekani ambaye ni mwanamuziki mkubwa sana na hata watu wengi watakuwa surprised.
Collaboration ila ndani ya hiyo album. Okay.
Okay.
Lakini watu wajipange na waendelee kunisupport.
Basi tunashukuru kwa wakati wako.
Asante sana.
Sijui tungefunga kwa sala. Eti tufunge na maombi.
Hebu tupe upako kidogo bwana, tufunge kidogo.
Maombi.
Mungu tunakushukuru, asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa kuwepo hapa ndani ya studio za EFM. Asante kwa ajili ya Dina, asante kwa ajili ya Sofia, DJs na brothers wote ambao wako mahali hapa. Asante kwa sababu umetupa nafasi ya kuzungumza na watu, umetupa nafasi ya kuinspire vitu kwenye maisha ya watu. Kuna mtu amepata tumaini leo, kuna mtu ameinuliwa, kuna mtu alikata tamaa na ameamini inawezekana, kuna mtu ni mgonjwa amesikia ushuhuda kwamba niliumwa na nikawa mzima. Naamini kuna jambo ambalo umelifanya kwa maisha ya watu. Endelea kupigania maisha ya watu Bwana, wewe ni mtetezi wa watu, ni mtetezi wa wanyonge. Unainua wadhaifu, unainua waliokwama, kama ulivyoniinua mimi Bwana, wainue na watu wengine. Asante kwa sababu neno lako ni kweli Bwana, na hutatuacha wala hutatupungukia. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.